Kwa majina naitwa Grace Urassa, ni mfugaji wa kuku wa mayai aina ya Hy-Line. Shamba langu liko Vikawe, actually ni mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, Vikawe Bondeni. Nimejikita kwenye mradi huu wa ufugaji wa kuku tangu mwaka 2017. Nilianza na kuku 2000. Nikaanza mdogo mdogo hivyo, na ilipofika mwaka 2021 nikakutana na benki ya TCB baada ya kuhangaika kwa muda mrefu kwenye mabenki mengine kuweza kupata sapoti ya mkopo. Mabenki mengi yalikuwa hayaamini kwamba mfugaji wa kuku ni mfanyabiashara kama biashara nyingine zozote, lakini kwa kupitia TCB Bank ndio ni TPB waliweza kuelewa ndoto yangu na wakanisapoti na waliweza kuniwezesha mkopo kwa wakati sahihi kuweza kuendelea na biashara yangu hii, na mpaka leo hii wameweza kuendelea kunisapoti, wameniwezesha mpaka nimeweza kufikia namba ya kuku 12,000. Lakini kwa wakati nilikuwa na TCB nilikuwa na kuku 4,000, lakini leo hii shambani kwangu kuna kuku 12,000. Na pia wameweza kuniwezesha nifungua kiwanda changu cha kuzalisha chakula cha kuku. Kama mlivyoona, tunazalisha chakula cha kuku sisi wenyewe, na kwa sasa hivi tunalisha kuku wetu tu wenyewe kwanza, lakini tunategemea kuanza kuuza. Kuna wafugaji wawili watatu waliotuzunguka hapa katika capacity ndogo sana, lakini tunawasapoti kwa kuuza chakula chetu na kuwapa elimu ya ufugaji pia. Kutokana na mradi wetu wa kuku tumeweza kupata na mradi mwingine ndani ya mradi wa kuku. Kama mlivyoona, tuna shamba la ndizi, tuna shamba la mboga mboga. Yote hii tumeweza kuifanya kwa sababu tunapata mbolea ya kuku ambayo ndio tunaweza kutumia katika mradi wetu mwingine wa mboga mboga na ndizi. Pia na mbolea hiyo hiyo ya kuku imetuwezesha sisi kupata nishati ya gesi ya biogas. Kwa hiyo sisi shambani kwetu tunatumia biogas kupikia chakula cha wafanyakazi kutokana na mbolea hii ya kuku. Kwani tuna wafanyakazi 11 ambao tumewaajiri, 9 ni permanent na wawili ni casual ambao wanakuja tu na kuondoka, ambao lazima tuwapatie chakula cha mchana. Kwa kupitia gesi hiyo tunaweza kuwaandalia chakula. Na kingine pia ningependa kutoa shukrani zangu kwa benki ya TCB sana sana tawi la Kigamboni kwa kupitia meneja wake Lameck. Kwa kweli wao walinielewa sana na kunisapoti, na ndio maana hata leo mmeweza kuja kunitembelea kwa sababu ya kupitia tawi lao hilo, nikaweza kuwafahamu na mimi mpaka makao makuu huku, na mkanisikiliza na mkanielewa ndoto yangu. Kwa kweli TCB ni benki iliyonitoa mbali, nitaendelea kuishukuru na ili tushirikiane tu, na mnakaribishwa wakati wowote kuja kujifunza pia na kuja kufurahia mandhari yetu huko. Kama mnavyoona sisi tuko nje ya jiji, hewa yetu haiko polluted, kuna hewa nzuri sana, mazingira ni ya kijani. Mnakaribishwa kuja kuenjoy. Kama tulivyoona shamba letu hili ni kubwa, ni ekari 21.3, na tumeweza kutumia hata eka 3 hazijafikia bado katika mradi ule wa kuku. Na ndoto yangu mimi ni kupanua hili shamba na kuweza kulitumia kwa asilimia 75 ambayo itakuwa ni ufugaji tu. Hii migomba tulioweka imechukua tu nafasi kwa ajili ya kuoccupy land, lakini sehemu yote hii ina mpango wa kujenga mabanda mengine ambayo kwa kweli ndoto yangu ikifika 2025 mimi na kuku hata imefika 100,000. Naweza nikaa too ambitious, lakini I believe kutokana na elimu ambayo nimeipitia na support ninayoipata kutoka kwenu, nina uhakika nitafikia ndoto hiyo, ili tuweze pia kutoa ajira zaidi kwa vijana wetu ambao wengi wanalalamika hakuna ajira, lakini kwa kupitia mradi wangu tutaweza kuajiri na vijana wengine wengi zaidi pia. Kwa sasa hivi shambani kwetu, kwa sababu tuko ni asilimia 50 ya mabanda tulionayo tunatumia, tunakusanya ni mayai tray 210, 205 kwa siku, lakini tunategemea kuanzia mwezi wa 11 tutakwenda kutumia kwa asilimia 100. Kwa hiyo tuta double production yetu. Natumaini kutokea hapo tutaweza kuona mwangaza mzuri zaidi kwenye hii biashara. So far kwenye hii biashara sasa hivi demand is higher than supply, kwa sababu inashindwa kukidhi mahitaji ya wateja wangu. Kwa hiyo ninaamini hili soko bado lipo green sana, Na ndio maana ninajikita zaidi katika kuwekeza kwenye ufugaji wa kuku mayai kwa sababu mahitaji ni makubwa sana. Soko langu la mayai ninauza Dar es Salaam, ninauza mkoa wa Pwani na ninauza mkoa wa Tanga pia. Kuna watu kutoka Tanga wanakuja kuchukua Lushoto na kuna Mtwara ambaye alikuwa anakuja kuchukua, lakini nimeshindwa kwa sababu sina mayai ya kutosha kuweza kukimu wateja wote hao. Kwa hiyo inabidi niwaweke pending, especially hawa mkoani, huyu wa Lushoto na huyu wa Mtwara, nimeshindwa kuwaweka kwenye system yangu kwa sababu sina mayai ya kutosha. Kama mlivyoona, sisi tunazalisha chakula chetu wenyewe, ni chakula chenye ubora sana, na tunakwenda kufuatana na guide ya kuku. Kwa umri wa kuku tulionao, sisi tunatoa karibu asilimia 92 mpaka 95. Na kama mlivyoona ubora wa yai letu, yai letu ni brown shell na kiini chake ni cha manjano. Ni yai zuri sana with high protein. Kwa hiyo sisi tuna value standard ya yai letu kwa ajili ya mtumiaji wa mwisho apate kitu kilicho bora zaidi.
Kwa majina naitwa Bekumana Innocent Luoga. Nimekaimu nafasi ya meneja kwa Tanzania Commercial Bank katika tawi la Kigamboni. Katika kuadhimisha hii wiki ya huduma kwa wateja, tumeona tuje tumtembelee mteja wetu mzuri anaitwa Grace Fisher Urassa. Ni mteja wetu ambaye tumetoka naye mbali kibiashara. Tulianza naye akiwa na biashara ndogo tu ya takriban kuku kama 2000 na sasa amefikia hadi kuku 12,000. Na hiyo yote ni kutokana na huduma zetu. Mbali zaidi, ameweza kufika mbali zaidi, ameweza kuwa hadi na kiwanda chake cha kutengeneza chakula cha kuku, na hiyo yote ni kwa sababu tu ya jitihada zetu sisi kama benki. Tunamwahidi mteja kwamba tutaendelea kumpa huduma nzuri na iliyo bora. Endapo atahitaji chochote, ushauri wa kibiashara, tuko naye pamoja bega kwa bega, na tunaamini hatafika hapa tu, ataenda mbali zaidi ya hapa, kama yeye mwenyewe anavyojieleza, kutokana na biashara yake kukua kutoka kule alikotoka mpaka hapa alipo. Tunaomba kuwakaribisha na wateja wengine wote, wafanyabiashara wote, bila kujali kwamba anafanya biashara gani. Tuliona kwamba Grace alikuwa anafuga tu kuku, lakini kwenye mabenki mengine walikuwa nadhani kwamba biashara ya kuku ni biashara tu labda iko loko, lakini biashara nzuri. Sisi tumemtoa mbali na mpaka hapa alipo saizi yuko proud of, sio yeye tu, hata sisi benki. Karibu tukue pamoja nasi.
Growing stronger together.
Growth together.